Mi nafikiri labda kumiliki wasanii au kusaini wasanii sio kitu cha mchezo mchezo tu. Unajua ukishamsaini mtu unacheza na maisha yake, yaani ina maana umekamata career yake na kwamba wewe ndio unatakiwa kumfanya afike sehemu fulani, ufanye atimize ndoto zake. Kitu ambacho naweza kuongea kwamba mi ni mmoja kati ya wasanii ambao wa mwanzoni walioanza kuwa na studio, it means label. Umenielewa? Free Nation. Free Nation ni studio kubwa ambao still inafanya vizuri. Na kuna wasanii wana rekodi tofauti tofauti, lakini sidhani kama mi niliona ni busara kukurupukia swala ambalo linahitaji kujipanga zaidi, linahitaji kwamba wewe huo umeshajiweka sawa ndio uanze kuwasukuma wengine. Umenielewa? Mi nina wasanii wapo ambao sikuwa saini, lakini for this time nimewasaini. Walikuwepo, walikuwa wanafanya kazi kwenye lebo yangu, wengine walikuwa wanafanya kazi nje ya lebo yangu, lakini this time nimeamua kuwasaini. Lakini before sikutaka kukurupuka na hilo kwa sababu mimi nimeanza kuwa na studio before hata Diamond hajaanza kuwa na studio, na studio yangu ilikuwa inafanya vizuri. Kuwa na wasanii sio jambo la mchezo. Naona saizi kila mtu anasema nina msanii, na msanii, na msanii, na wasanii, na msanii, na wasanii. Mimi nafikiri kwa upande wangu muda ukifika watawasikia wasanii kutoka Free Nation. Yeah.